Prepare your hands very well. Pasha mikono yako joto vizuri. Tumpigie mtumishi wa Bwana makofi mazuri tukimwalika kwa madhabahu. Are you ready? I ask, are you ready? Are you ready? Prepare your hands, prepare your hands, prepare your hands. In the count of 1, 2, 3, wapi makofi ya mtumishi wa Bwana? Celebrate, celebrate, celebrate. Wapi makofi ya Bwana?
Bwana asifiwe. Bwana ni agocwo. Praise Jesus. Praise Jesus. Salimia your neighbor. Tamũrore kana nĩ ũmũĩ. Mwangalie vizuri, muone kama unamjua zaidi. Mũrikane nĩ ũmũĩ. Mrore tu. Geukie huyu mwingine, mwangalie vizuri. Angalia kama unamjua. Ushaiona hiyo uso? Eh? Mwambie ni nani? Mthio mbere ni nani? Ni nani? Kiwi Nation. Karibu kwa Baba. Bwana asifiwe. Tatu, rĩa kana, rĩa gatano, rĩa gatandatũ, rĩa mũgwanja nyita. Uga nĩ twarega. Ũthamaki wa nduma, ũthamaki wa cioho, nĩ twaũruma. Rudishia mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu anasema leo siku ni yangu, leo ni mimi nimejiandalia, na leo nafanya kazi yangu. Bwana asifiwe. Praise God. Tusamehe makosa dhambi zetu mbele zako, utakaza kwa imani mbele zako my Father. Tulinde maana wewe ni Jehova kweli, tumekuona asubuhi ya leo. Baba, tunanyenyekea mikononi mwako tukitubu dhambi zetu Bwana. Tusamehe Baba, tutakaze, tukubalike mbele zako Bwana. Tunasema ni asante kwa upako wa Roho Mtakatifu. Tunasema ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa vyovyote vile Bwana. Haswa hata Mungu ajabu siku ya leo venye umetuandalia. Hata wageni wenye tuko na wao asubuhi ya leo. Tunakusifu tukisema ya kwamba unaweza. Tunakushukuru kwa uwezo na nguvu zako. Tawala maana wewe ni Jehova. Shuka maana unaweza Jehova. Ndani ya kila mmoja mwenye ni mgonjwa mponye, mwenye hana amani mpe amani, mwenye hana suluhisho ya maisha mpe Baba. Angalia revelation yako iweze kushuka. Baba, tembea ndani ya kila mmoja, onekana ndani ya kila siri Baba. Vunja vunja kila lingeta ya kulikotwa Baba, ondoa anga ya kulivengeta Baba, fungua light by fire Baba. Siku ya leo ni mikononi mwako. Tawala maana unaweza. Tawala ndani ya kila mmoja, tawala ndani ya neno, tawala ndani ya ushuhuda, tawala ndani ya kigosho, tawala popote pale, hata kati ya mikutano tutakuwa nayo Baba, tawala jinsi ulivyo, na kwa sababu wewe ni Baba tunakuhitaji uchukue usukani asubuhi ya leo. Nitumie kama chombo chako, nisionekane ila tu wewe uonekane. Baba, naomba nguvu zako na ushindi nipiganie. Baba Mungu ajabu, kila nachoachilia uachilie wewe Bwana, na kwa maana unaweza. Baba Mungu ajabu, fungua mbingu la tatu na chochote kile kwa hii area Baba yenye inajaribu kufunga anga yako tumeikataa, maroho ya devil worshiper tumeiondoa, madhabahu ya giza tumebomoa, maroho yote yanajiita majina tumekataa. Baba, tumeishika mateka kuharibu na kutuma kuzimu. Hakuna roho ingine itatawala ila tu yako Baba. Wewe Mungu wa Israeli ni Jehova, wewe Mungu wa Abraham na Isaac, shuka na utawale kuanzia saa hii, na ukitutembelea utasema ni asante. Bwana, niangalie kila mmoja, akiwa mzee, akiwa mama, akiwa msichana, akiwa kijana, akiwa wachungaji, akiwa kila mmoja ndani ya madhabahu, na hata watoto wadogo ni mikononi mwako. Ukitutawala na utuunganishe tukue kwa roho moja, tutakusifu tukisema ni asante Baba, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tumeamini. Kila mmoja aseme amen. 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 Tushangilie Baba, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Praise Jesus. Tupigie wachungaji makofi mazuri na tuseme wabarikiwe. Ugai marathimwo. Pilot.
Asubuhi makofi mazuri na tuseme abarikiwe. Mwenye anaendelea kutuongoza, Mungu ambariki. Tupigie makofi mazuri, tupigie kwaya makofi mazuri, tupigie wewe mwenyewe makofi mazuri. Na in the house tuko na Lucy Ng'ang'a and the band. Tupigie makofi mazuri na tukae chini sasa. Bwana asifiwe. Tarorosho dakika igĩrĩ. Mwambie you look good, lakini sio kunishika. Muulize uko na Bible? Kalamu na karatasi? Uko nayo? Ai, wengine wanaangaliana. It is well. Bwana asifiwe. Nataka tusome kidogo na nitaiongelelea kwa ufupi sana. Nataka kuongelelea kuhusu tithe, offering and first fruit. Fungu la kumi, sadaka la kawaida na mazao ya kwanza ya mwaka. Bwana asifiwe. Taifundisha pia kwa ufupi sana, na ningetaka mchungaji wewe uko karibu nisomee Genesis 14 hapo 19 and 20. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako kama utoangi tithe anza kutoa sasa. Tujirisho show yangu hii. Kama umwambie ujue ni unajiambia. Praise God. Nataka tusome kidogo haraka haraka. Genesis 19, Genesis 14 hapo 19 and 20.
Kitabu ni cha Mwanzo 14 mstari wa 19 hadi 20. Biblia yasema, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. 20. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyake vyote.
Bwana asifiwe. Maandiko inasema fungu la kwanza la kumi lilitolewa na mtu anaitwa Abraham. Bwana asifiwe. Na wakati alitoa, mwenye alipelekea alikuwa anaitwa Melkisedeki. Alipomkabidhi fungu lake la kumi, vile aliona roho yake, kwa maana alitoa na roho ilikuwa inataka. Bwana asifiwe. Alimrudishia na baraka kwa mikono yake. Praise God. Kuna jamaa mwingine, mtu wa pili, Genesis 28:20. Abraham akitoa venye alitoa, alikuwa anajua kwamba Mungu alikuwa amemwamuru, ukikaa kadri ya mapenzi yangu nitakufanyia chochote kile. Naye Abraham akasema, wacha nijaribu Mungu na vitu zangu. Genesis 28:20 and 22.
Mwanzo 28:20 hadi 22, Biblia yasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Yakobo akaweka nadhiri akisema,
Mungu akiwa pamoja nami,
Mungu akiwa pamoja nami,
akinilinda katika njia niendayo,
akinilinda katika njia iendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae,
na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu,
nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kabla ufike hapo mwisho, maandiko yanasema kwamba Jacob, Bwana asifiwe, alikuwa anakula kitu inaitwa nadhiri na Mungu wake. Na wakati alikula nadhiri, kuna venye aliahidi Mungu, Mungu ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Malizia hapo mwisho.
Mstari wa 22, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya kumi.
Bwana asifiwe. Praise God. Ina maana Mungu akikubariki, ina maana Mungu akifungua njia zako, fungu la kumi sio yako. Bwana asifiwe. Unakula nadhiri na Mungu na unamwambia Mungu, ninajua umenitendea na mimi nimekufanyia za hiyo. Hainanga kurudi nyuma, hainanga hata kuuliza maswali. Na ndio maana in the book of Matthew 22:21, kimbia kidogo. Ndio maana hao watu walikuwa na Jesus mahali wakaanza kumuuliza maswali, naye Yesu kuna venye aliwajibu. Hebu tusome Matthew 22:21.
Mathayo 22:21, Biblia inasema wakamwambia,
Wakamwambia, huyu ni Yesu alikuwa anaongea na watu wa Farisai mahali.
ni ya Kaisari.
Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari,
Kawaambia basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Na ndio maana tunalipa kodi kila mahali.
naye
Bwana asifiwe. Ndio maana kwa sheria kuna kitu inaitwa NHIF and what? Na hii ingine ni gani? Kila taxes zenye zinalipangwa kwa Kenya tunalipanga. Yesu akawajibu, peeni Kaisari iliyo ya Kaisari, alafu
na Mungu iliyo yake.
na Mungu iliyo ya Mungu. Ina maana ukilipwa 100K, 10% ni ya Mungu, then lipa taxes. Maana unahitaji huyu Mungu akuongoze kwa hii kazi, utasimamisha nini? Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna maandiko mengine Yesu anasema, mimi sikukuja kuvunja zile maagano za Musa, nilikuja kuiweka wakfu. Bwana asifiwe. Mtu mmoja nakumbuka historia moja, mzee wake alikuwa amekufa, na wakati alikufa kuna pesa zake zilikuwa zimekwama mahali. Mchungaji, ukienda katika Luke 8:6-38, vitu zote zikakwama. Mzee wake alipokufa, pesa zake zikakwama mahali more than 20 million. Wakaenda kwa madhabahu, wakashikana mkono na mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi hapa na msichana wangu tunataka utufungulishie pesa. Mume wangu ameacha pesa mingi na ni more than 20K. Mchungaji akaingia tu kwa laini, akaangalia, akaona kweli kuna 20 million mahali. Akamwambia hautaenda sana, 3 weeks pesa zitakuja. Kweli pesa zilina zikaku. But mchungaji akimwachilia akamwambia, zikikuja uaminike kwa fungu la kumi. Chokeria tu umuthi, uaminike kwa fungu la kumi. Bwana asifiwe. Wiki 3 zikiisha, ndio hiyo simu, pesa kwa bank 20 million zimeingia. Na kweli wakaenda wakashuhudia pesa zimeingia. Alienda akashika msichana wake akamuuliza, hey, 20 million, fanya hesabu, utapea mchungaji ngapi? Hebu nifanyie hesabu. Ha?
2 million.
200,000. Nipatie mchungaji. Na si yeye alikuwa amefanya kazi. Na pia hakuwa brother yake. Pesa zangu. Hapana. Hapana. Siku 3. In fact, ilikuwa 2 million, si ndio? Si 2000. Wiki 2 zilipoisha, mwenye alikuwa na company ya bwana yake akamwambia kuna vitu zinauzwa na ni nzuri sana, na tunaweza jenga manyumba, tujenge maflats, na kwa kila nyumba itakurudishia pesa nzuri. Kwa hivyo kenye utafanya, utadeposit hizo pesa kwa hii banki nitakupatia. Bwana asifiwe. Ndio sasa tuanze kazi na utakuwa ukipata profit after every end month. Mwathani agocwo. Ukumbuke amekataa kutoa fungu la kumi. The moment aliweka hizo pesa kwa bank, kumbe ile bank aliweka ni ule waki walikuwa wameandaa ndege na wakafanya nini? Mama ndiye huyo mbio kwa madhabahu, pastor, pesa ilitoka, lakini zimeibi. Shida ni yangu ama ni yako? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako chunga, chunga. Tusome katika kitabu ya Luke 6:38.
Kitabu ni cha Luka 6 mstari wa 38.
Inasema nini?
Biblia inasema, wapeni watu vitu
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa
Gĩthimo kĩrĩa ũthimaga nakĩo na gĩa kũihũrĩrwo
na kusukasukwa hata kumwagika,
na gĩa gũthukadukwo ata
hata kumwagika.
nginya gĩa gũitĩkĩrĩra. Mwathani agocwo. Itĩra maĩ maya tu Wanjiru. Mwathani agocwo. Kipimo ile unapimanga nayo, halo, ndio unapimiwangwa na hii ndio kipimo. Bwana asifiwe. Fungua hapa security, niangalie leo. Hii ndio kipimo yenye tunapimia nani? Niongeleshe, niongeleshe. Umepewa milioni 20, sasa pimia Mungu. Imejaa bado? Si imebakia?
Nataka tusome maandiko. Elia wae mahũa. Hebu soma tena.
Wapeni watu vitu
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa.
Bwana asifiwe. Rĩu nĩ waheana na kĩrĩa ũraheanire nĩ kĩihũru. Aha.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa
Kipimo ya kũihũra, gũthũngũthia nginya kĩihũrĩrĩ. Kĩu nĩ kĩrĩa ũrekire atĩa? Ũraheani arabu
na kusukasukwa hata kumwagika,
ĩndĩ ndwona ũrĩa twakindĩraga kahũa, twĩ kahũa-inĩ rucĩ, tũgĩtua kahũa, ndabarĩ ĩkombĩka nginya ĩgaitĩkĩrĩra, nĩgetha ũgĩthima marebe ũgathima marebe 10 na maigana na merĩ. Bwana asifiwe.
ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu,
Ũguo nĩguo mũrĩheagĩrwo gĩthũri-inĩ kĩanyu. Ehe.
kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho
Tondũ gĩthimi gĩkĩ wathimĩra nakĩo, aha,
ndicho mtakachopimiwa vile vile.
nokĩo ũgathimĩrwo nakĩo. Bwana asifiwe. Wahanda tũnini ũkagetha tũnini, wahanda tũnini biũ ũkagetha tũnini. Maita marĩa ũraheo 100,000, waruta ciringi 10, tũu tũnini waheo tũthiaga tũgĩcokaga o tũnini. Bwana asifiwe. No rĩrĩa waheana kĩihũru na gĩaitĩkĩrĩra, o ũguo noguo ũgathimĩrwo. Hũrĩrai rũhĩ. Nĩnjũĩ kĩu gĩtirĩ na cama ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Najua leo si kita, lakini vizuri usikie huo uchungu, maana wakati unalia pesa zako zimeisha aje, unafaa uulize Mungu, tondũ nĩndĩrekire Ngai cirathirire nĩkĩ? Bwana asifiwe. Wacha kulia wakati umewekelea maziwa kwa jiko, inakufunga tu macho kidogo, unakuta imemwagika yote mpaka imeanza kuungua. Ni Mungu. Kuna malaika anachukua vitu zake juu umekula sana, umekula sana. Usishangae wakati unaweka biashara imekuwa kubwa sana, unakuta wakastoma wamekuwa wengi, lakini kwako hawakuji. Bwana asifiwe. Hebu nikuja youth watano haraka haraka kidogo, five youth haraka haraka. Wendagia kĩ? Nyama. Wendagia kĩ? Nguo. Wendagia kĩ? Twenda kĩndũ gĩa kwendia. Cosmetic. Wendagia kĩ? Irio. Na nĩkĩo ũtarĩ mũnoru. Wendagia kĩ? Iria. Ũyũ nĩ wa iria. Nĩ mũranyita? Wa iria, wa nguo, wa indo cia kwĩgemia, wa nguo, wa ndũma, wa nyama. Haha indo cio. Kila kitu kile mtu angetaka unanunua wapi? Unakula vizuri na unavaa vizuri na unajipodoa. Nĩkĩ kĩagĩte? Wairatũ. Cige kĩheo wairatũ. Wairatũ ndũke. Hi? Ti ngari. Tigai maũndũ manene mũtirutaga. Rehe mũndũ ũngĩ haha. Rehe mũndũ ndũke haha mũndũ ũngĩ wa iratũ. Na maũndũ manene ndũrutaga. Rĩu hagĩgakinya ha ngari. Nĩtũkũng'eng'a. Nĩtũkũng'eng'ana. Ũyũ nĩ wa iratũ. Ũyũ nĩ wa iria. Ũyũ nĩ wa irio. Ũyũ nĩ wa kwĩgemia. Ũyũ nĩ wa nguo. Ũyũ nĩ wa nyama. Bũrũri ũcio wothe ũrĩa wa Isiraeli ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ. Bwana asifiwe. Kuna kila kitu, lakini huyu pesa zake akipata, hapo ndio anapata chance ya kuvuka kwa mamake. Mbia ciakwa ndũragĩra mami. Bwana asifiwe. Huyu naye akipata zake ni za kujipodoa, akipata kafaida. Bwana asifiwe. Huyu naye akipata zake anapenda kutravel, ni za kutravel. Huyu na yeye hata kama hanoni, kile anapata kidogo anaweka fungu la 10 kando. Huyu na yeye anang'ang'ana sana, anatoa huu mwezi wa Januari, atatoa mwingine mwezi wa 6, hiyo ingine atatoa mwezi wa 12, pasta akipiga kelele ndiye huyo. Huyu mwingine naye anaangalia ni pasta mgani leo anahubiri, naweza toa ama si lazima nitoe. Wakati anasikia leo ni reverend, nitatoa.
Hello. Si tuko kanisani? Na hao watu wote wana expect the moment baraka zinareleasiwa, wote wanapokea. Bwana asifiwe. So huyu wakati anauza viatu, Monday zitauzwa vizuri, maana hiyo Sunday alitithe. Bwana asifiwe. Na hii Sunday ingine akipata juu hata tithe hatauza, itaangaliwa tu, au wengine neighbour zake watauza vizuri, yeye bado aking'ethia pale. Huyu bado wakati ule ametoa huo mwezi atakuwa wanakula vizuri sana, lakini the moment ametoa Januari atakula Februari vizuri, March, April, June and July watalala njaa mpaka tena atoe tena. Huyu every day new customers, hawatawahi tiga ũiru, hawatawahi, hawatawahi. Ona moguo nĩathiaga fasting kũrĩrĩra indo ciake nĩgetha Ngai eke atĩa, eke kaũndũ. Rĩu ũyũ ciake athiĩ kũrĩa athiĩ harĩa ciathire nĩguo aririkanaga, "Ũi Ngai, narĩ korwo ndaririkanire kũrĩa Reverend ndikamũria nĩ ũrutaga." Nilisahau, hata mamangu alisahau kunikumbusha. Sasa tunaanza mkono tena, haha niho rĩu mũtungatĩri egũmagĩra. Ndĩna gĩcunjĩ kĩa 18,000 ngũhoe nĩũkageria gwĩcokeria ngatho narĩ. Ũyũ nake harĩa bodi ĩrĩthirĩra nĩguo aririkana mbia nĩ ciĩka atĩa, nĩ ciathira. Bwana asifiwe. Hau nĩho kwenyera huduma Wednesday na Thursday na deliverance ĩrĩa ũgaragaraga mana ũgĩkwo deliverance. Bwana asifiwe. Kĩũndũ gĩgekĩka kĩama gĩkaririka gacokerio wĩra kamũira wĩra ũcokete mũtungatĩri akehanda hau akauga ndaiga gĩcunjĩ nĩ icho kĩa wĩra gĩa kũhanda mbegũ na kĩa mũhu nĩgetha wĩra wĩke atĩa, wĩra ũcoke yo wa nyama na marĩa na nyina mami wĩra nĩ ũrathirire, etha rũni harĩa ũkuona ũhe tũcokie he handũ mũhunjia atarwo he handũ ndaririkanwo hau nĩho nyina ĩkũmwĩra atĩrĩrĩ, tũcoke o harĩa maĩ ma mũtungatĩri ũreka nĩtũgũkĩũmbwo moko rĩngĩ ũgagĩũka ũgakĩhoya mwaka ũgathira ningĩ matekĩte atĩa. Na tondũ mũtungatĩri nĩ wa tha nyingĩ rĩ, andũ oka marathimithia ikwa rĩ, niĩ nĩ niĩ mũru ĩ kana nĩ aya karai thĩ. Mũndũ nĩ emenye netao sio mimi, ila tu ni madhabahu ya Mungu. Ehe.
Mstari wa 38 bado.
Bado endelea kidogo.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho
Kwa kuwa kipimo kile upimacho
ndicho mtakachopimiwa.
ndicho utakachopimiwa. Bwana asifiwe. Tugure ciana icio rũhĩ rwega, tuseme wabarikiwe, na wakati watapata pesa zao wasahau na fungu la kumi na waendelee zaidi, wapate kenye wanahitaji in this world. Praise God. Na yeye mwenyewe na hiyo basi, ukijua venye maandiko inasema, tukimbie katika kitabu tena ya Malaki 3 yenye kila mtu anajua. Malachi.
Biblia sema, leteni zaka kamili na
Leteni zaka kamili.
ili kiwepo chakula katika nyumba yangu.
Aha.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
Aha. Aha. Bwana asifiwe. Very simple. Nijaribu na mimi utaniona. Maandiko inasema ya kwamba katika Malaki 3:1 3:10, geria na indo cianyu na nĩmũkũnyona. Wakati umetoa, Mungu anajuanga umetoa, na anazingira mali yako vizuri, haiwezi potea. Anaizingira, hakuna mtu anaweza ziiba. Kuna mtu ametengeneza Colgate. Najua jina Colgate. Colgate alianza hivyo polepole, akaanza kumtolea Mungu, akaona haya, kumbe kuna kitu inatoka hapa. Akatoa, akaanza kueneza. Siku moja akasema, juu natoka 10%, wacha nitoe hii 99, nione venye naweza nifanyia. Bwana asifiwe. What about today? Si kila mtu lazima atumie Colgate. Bwana asifiwe. Kama ungetaka kuwa na sifa, jaribu Mungu. Tusome Zakaria.
Zakaria 5:3 na 4. Biblia sema, Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia,
hii ndiyo laana itokayo kwenda juu
hii ndiyo laana itokayo kwenye juu
ya uso wa nchi yote.
ya uso wa nchi yote.
Maana kwa kila aibaye
Maana kwa kila aibaye atafanya
atatolewa kama ilivyo upande mmoja.
atatolewa kama ilivyo upande moja. Imagine, ni Biblia inasema kutotoa, kumwibia Mungu ni laana. Na ndio maana unang'ang'ana kuomba maombi inakosa. Unang'ang'ana kufanya vitu zako, vitu zako zinakuwa ngumu. Unalia shida usiku na mchana. Unalia vita usiku na mchana, kwa maana ulikataa kutolea Mungu. Laana ya Mungu ikakushika. Hata kama unapatanga milioni ngapi, 10% sio yako. Praise God. Malizia.
Na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili.
Na kwa hiyo kila apaye atatolewa kama ilivyo upande wa ũrĩa wĩkaga noguo ũgekĩrwo. Mwathani agocwo. Vile utendavyo ndio utatendewa. Malizia na Hagai 1:3 ndio tuingie kwa neno ingine ya first fruit. Hagai 1:3. Hagai.
Hagai 1 mstari wa 3, Biblia sema, ndipo neno la Bwana
Ndipo neno la Bwana.
lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati
Je, huu ndio wakati
wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
iwapo nyumba hii
Iwapo nyumba hii
inakaa hali ya kuharibika?
inakaa hali ya kuharibika. Bwana asifiwe. Hagai walikuwa wanaongea na Mungu. Mungu akaangalia watu wamekaa maisha mazuri, akaangalia watu wanavaa vizuri, akaangalia watu wanakula vizuri, akaangalia vitu zao zinawekwa vizuri mpaka zinalala mahali wanalala. Bwana asifiwe. Akauliza Hagai, kwa nini hao wanajenga manyumba zao na wanapamba na bao wakati nyumba yangu haina chochote? Alafu
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
basi Bwana wa majeshi asema hivi,
mzitafakari njia zenyu.
muzitafakari njia zenu. Endelea.
Mmepanda mbegu nyinyi, mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyinyi mkavuna kidogo. Bwana asifiwe. Tutaendelea tu. Anza kuangalia last year. Umepata pesa kwa mikono yako vizuri sana. Hata labda hata zingine zilikuwa zinakushtua tu zimeingia. Kazi labda imekuwa vizuri sana. Kuna mahali umezipata zikiwa vizuri, lakini ya Mungu haukuwahi peleka. Kando sasa na ya Mungu haukuwahi jishughulisha na kitu moja ya nyumba ya Baba. Angalau useme kuna shimo hapa, wacha nivimbe. Angalau useme pale hakuna maji, wacha ninunue. Angalau useme nifanye kitu moja, wacha nitenganishe na mabaa. Hakuna. Hagai akanenewa na Mungu akaanza kuulizwa. Hao watu pia waanze kutafakari. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako anza kutafakari kwenye umetoka na Mungu, kile Mungu amekutendea na bado uko na haki yake. Tuendelee.
Mmepanda mbegu nyinyi, mkavuna kidogo, mkavuna kidogo.
Mmepanda mbegu nyinyi na mkavuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hakuna mtu anaona uko smart.
Na yeye apataye mshahara
Na yeye apataye mshahara apata mshahara.
apata mshahara ila kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Bwana asifiwe. Inua mkono sema Baba nisaidie. Kwa maana tunahitaji kusaidia. Yaani tuko na pesa lakini pesa zetu hatukuli tukashiba. Hatukunywi tukasikia tumekunywa. Bwana asifiwe. Hatuvai nguo tukaona tumevaa mavazi nzuri. Wala zile pesa zimebaki kwa mfuko yetu ni kama mfuko umetoboka. Bwana asifiwe.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Mzitafakari njia zenyu,
Msitafakari njia zenu.
pandeni mlimani,
Ambatai kirima. Oi.
mkate miti, mkaijenga nyumba.
Mkate miti. Bwana asifiwe. Geukia mwenzako muulize, utabadilika nao mwaka? Na kama uko na deni ya Mungu, utafanya kazi ya Mungu. Utailipa kweli, utajengea Mungu. Bwana asifiwe. Maana hii ni deni ya mwenyewe anajiitishia. Na ndio maana anasema pandeni kwa mlima, it is now by force. Endeni mkakate zile miti mnijengee dhahabu yangu. Kwa nini anasema hivyo? Maana ameona watu wamekaa kwa maisha yao, ameona watu wamemsahau, ameona hakuna mtu ananitafakari, ameona hakuna mtu hata anajigonga gonga. Akasema hapana, nijengeni nyumba. Kama wewe unajua uko na shida na Mungu, anza kurudi kwa Mungu. Haijalishi kenye upatacho, tuendelee tu.
Pandeni mlimani mkate miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Ikai o ta ũrĩa Ngai arenda nake nĩekũgocwo na ithuĩ nĩegũtũrathima. Fanya kama vile Hagai aliambiwa, ambia watu waanze kutafakari, anza kutafakari. Ni nini nimekula ya Mungu nianze kulaaniwa kama vile maandiko inasema? Ni nini sijafanyia Mungu na kweli nilibariki nikakosa? Kuna watu wengine wanasahau kwenye wametoka na Mungu, wanasema ni mimi, sio Mungu, sio Mungu. Na haki ya Mungu lazima utamulipa, hata kama utafanya aje, lazima atajilipishia. Kama hutaleta kwa madhabahu, lazima utaipeleka kwingine. Mungu ataleta tu kitu uone imepotelea mahali. Poli, sio mimi, ni maandiko. Na ndio maana naita laana. Laana. Na kuna mahali maandiko inasema kwamba kama kuna deni ya Mungu, aidha ikuwe ndogo kubwa, utailipa na 5% juu. Bwana asifiwe. Kwanza najua nikikupea hizi vitu, hii mali ni yako, uzingio ndio unahitaji. Na tithe inasemekananga ya kwamba si ati ni kubembelezwa, it's a command. Bwana asifiwe. Hata si lazima uombee hapa, unafaa kuwekelea hapa, unajua ni ya Mungu, ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Inua mkono hivi, ambia Mungu nisaidie. Kama nimekosea Baba nisaidie.
Kitabu ni cha Mithali 3 mstari wa 9. Biblia asema, mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa milimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Bwana asifiwe. Umeelewa hapo? Hebu rudia tena.
Mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako,
na kwa malimbuko ya mazao yako.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurikia divai, yatafurikia divai.
mazidisho yako hata yatafurikia divai. 10.
Hiyo
Ndio hiyo 10. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, first fruit ni nini? Ulipoweka kazi yako, unauza matunda, umeziweka pale zote, kabla ufungue mwaka, hebu kwanza kusanya zenye ni za Mungu, peleka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Ukilisha mbuzi, ukuwe na mbuzi mingi, mwaka mmoja, ukianza mwaka uone zimezaana, chukua za kwanza, sio zako. Bwana asifiwe. Praise God. Baraka zote za kwanza, na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba in the Ten Commandments Mungu alianzana na yeye mwenyewe, nini ni Ngai. Bwana asifiwe. Maana alijipenda, na ndio maana aliingia Israel, kwa Misri, akaanza kuua all the first borns. Bwana asifiwe. Kwa maana yeye mwenyewe anasema najipenda mimi mwenyewe. Praise God. Wale wanasemaga huwezi leta vitu kwa madhabahu, hata ng'ombe leta, ukienda uuze leta hata kwa madhabahu, hata kama hutauza leta kwa madhabahu, hata kama nini leta kwa madhabahu, ikiwa ni first fruit, jaribu Mungu wako. Kila mwaka unafaa kutolea Mungu first.
Aje 12:14.
Warumi 11.
16, 16, 11 mstari wa 16.
Warumi 11 mstari wa 16.
Nasema.
Biblia sema tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo hata kadhalika.
Aha.
Mstari wa 17. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wewe, mzeituni mwitu ulipandikizwa katikati yao, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake.
Sijui kama umeelewa hii Kiswahili. Utasoma na Kizungu ashike vizuri. Ndio hata yeye mwenyewe ushike vizuri. 11 11 16,
Romans 11:16. The Bible says, "For if the first fruit be holy, the lamb is also holy.
Yes.
And if the fruit be holy, so are the branches."
Bwana asifiwe. Umeelewa hivyo? Mazao yako ikiwa takatifu, hata nini yako itakuwa takatifu? Eh? Sirudie mchungaji. Nini itakuwa takatifu?
For if the first fruit be holy, the lamb is also holy.
Aha. Aha.
And if the root be holy, so are the branches.
Bwana asifiwe. Inamaanisha nini? Chochote kile unatoa na moyo wa kutaka inakubalika mbele za Mungu. Chochote kile wewe mwenyewe umetoa kwa akili yako na umeiombea, hata kwa Mungu inaonekana ikiwa takatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mazao ya Mungu, hiyo the word rest, vitu zako zote unazipumzisha kwa mikono ya Mungu. Hiyo mwaka yote Mungu ndiye atakulindia mali yako na Mungu ndiye ataziongeza. Wale watu wanang'ang'ananga kuiba, kunyakua, kufanya, hawatafanya. Na ndio maana nasikia John 2:25 inasema ya kwamba zile zimeibiwa na nzige nitaanza kukurudia mara mbili, mara mia, mara elfu. Word moja ya mwisho, Psalms 4:5. Hizo zingine tukusomea, uende ujisomee. Psalms 4:5. Psalms 4:5.
Kitabu ni cha Zaburi 4 mstari wa 5. Biblia sema, toeni dhabihu za haki na kumtumainia kwake Bwana.
Toeni dhabihu za haki na kumtumainia kwake Bwana.
Kwake Bwana.
Bwana asifiwe. Andika kwa kitabu yako Matthew 23:23, uende ujisomee. Matthew 23:23, uende ujisomee. Luke 6:38, utaenda usome yote vizuri. Then Psalms 54 mstari wa 6. Psalms 54 mstari wa 6. Psalms 56 mstari wa 12. Mchungaji, fungua 2 Corinthians 8:9 na waandike hivyo. Psalms 56:12. 2 Corinthians 8:9. Andika Genesis 22:17 and 18. Hebrews 2:10. Leviticus 23:10, 11. Utaenda kupata hizo mambo, mazao ya kwanza, offerings and all that. Then nitatafuta nafasi niwafundishe zote pamoja kama zimeshikana, ni vile tuko na muda mdogo sana. Tusomee hiyo ya mwisho tufunge. 2 Corinthians 8:9.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili mstari wa 8, 8 mstari wa 9. Biblia sema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Maana mmejua maana ya Bwana Mungu wetu Yesu Kristo,
Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu,
ingawa alikuwa tajiri,
ingawa alikuwa tajiri,
kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa
kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa
umaskini wake.
umaskini wake. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikubali kukufa msalabani kwa ajili ye gari yeye hakuwa maskini, alikuwa tajiri. Kama yeye mwenyewe alikufa msalabani kwa sababu yetu, hata wewe fanyia Mungu kazi na ufanye kadri na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Umefanya kadri na mapenzi yako na usaidie watu wako Bwana. Waendapo Mungu wa ajabu kwa shughuli zao unawashughulikia Bwana. Kwa wema Mapato, kwa maana wewe ndio unawabariki. Wasaidie na wafundishe ukaa kwako Bwana, na pia Mungu ajabu kufanyanga kadri na mapenzi yako Bwana, kwa matoleo, kwa kazi yako Mungu wa ajabu, wacha wakuwe waaminifu Mungu wa Israeli. Zingine Mungu wa ajabu ni kukosoa Mungu wa Israeli, zingine ni kujipata kwa mambo na kwa matendo Bwana. Lakini kuanzia siku ya leo najua Mungu wa ajabu kuna kusudi jema ndani ya maisha yao. Najua utawatendea au utawatembelea. Wale hawangeweza Mungu wa ajabu utawasaidia. Wale walikuwa Mungu wa ajabu wanaona ugumu Baba utawasaidia. Wale Mungu wa ajabu walishindwa Mungu wa Israeli, watetee kuanzia siku ya leo, wacha wafungulie pia kazi zao, wacha waneemishe na wafaidishe, wacha kenye wanahitaji wapokee saa hii, wacha baraka zao zianze kuwafuata, na kama ni wewe Jehova, fungua njia zao Bwana. Nimekemea spirit of scattering, nimekemea maroho za magonjwa, nimekemea maroho za kunyang'anywa, nimekemea maroho zenye zinapotezanga pesa, nimekemea madhabahu yote inanena kinyume, maroho za maadui Baba, maroho Mungu wa ajabu ya kuwatawala, yote nakemea katika jina la Yesu. Baba, wafaidishe na uwatawale siku ya leo, hata ikuwe Mungu wa ajabu mwanzo wa baraka ya maisha yao. Na wenye Baba Mungu wa ajabu utawafungua asubuhi ya leo, watendee na waneemishe. Nibariki mikono yao waendapo warudipo, na kuanzia saa hii mipango yao, kazi zao na maisha yao uwadumishie, wapate kubarikiwa. Na yote ukitenda nitasema ni asanti Baba, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini, amen, amen.